Viwandani, niseme nawashukuru sana na ninawapongeza sana kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi huu, tena ushindi wa kishindo. Hatuna la kuwalipa isipokuwa tunawaahidi, kwa sababu imani hii mmeionyesha kwa Chama cha Mapinduzi, tunawaahidi sisi tunaenda kuwatumikia na si vinginevyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa Viwandani kwa kukichagua na kukiamini Chama cha Mapinduzi, na tunawaahidi kwenda kuwatumikia ipasavyo, sio kwa maneno ya kisiasa. Ndugu zangu wananchi wa Viwandani, mwenyekiti wetu Ashraf Majaliwa tunafahamu alikuwa mwenyekiti wa miaka 5 iliyopita, lakini imempendeza Mungu zaidi, mmemchagua tena kijana wenu na kumwamini kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuwa kiongozi wa serikali ya mitaa, mtaa wa Viwandani. Na machache sana ya kusema na kukumbusha mwenyekiti wa mtaa wetu wa Viwandani, kazi kubwa ameifanya miaka 5 iliyopita, lakini sasa hivi niahidi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii na nimuase ndugu yangu, najua kazi kubwa ameifanya miaka hii 5, wananchi wameonyesha kweli umewatumikia ipasavyo, umewatumikia vizuri sana, na ndiyo maana wakati wa kampeni na wakati wa kupiga kura wananchi wa mtaa huu wamerudisha imani hiyo kwako. Sasa ni iendelee kudumu kwako miaka hii 5, uende ukawatumikie wananchi wa mtaa wa Viwandani ipasavyo. Nikuombe na nikusisitize, wananchi hawa tumaini lao lipo kwako wewe na wajumbe wako wa serikali za mitaa. Twende tukawahudumie wananchi. Zile kero na kelele zilizopo sehemu nyingine, wananchi wakitaka huduma, wakihitaji kupigiwa mihuri mpaka pesa, imani yangu kwamba mtaa wa Viwandani haitokuwepo. Wananchi hawa wakuhitaji muda wowote, basi utatoka na kwenda kuwasikiliza wananchi hawa na kwenda kutatua kero zao. Kwanza nikupongeza kwa sababu ulivyosimama umetaja nini umefanya mtaa wa Viwandani, lakini umewaahidi wananchi hawa nini unaenda kufanya. Nikuombe ahadi ulizotoa, mojawapo ya kuhakikisha mtaa wa Viwandani unaenda kuwa na matenti ziende kutekelezeka, kwenda kuwa na viti vya kutosha kwa ajili ya shughuli za mtaa ziende kutekelezeka. Lakini pia umeongea changamoto ambazo mimi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii nimezipokea. Moja ya changamoto umeongelea swala zima la taa za barabarani haziwaki, zinahitaji marekebisho. Hili tumelipokea, tunaenda kulifanyia kazi. Lakini pia umeongelea swala la mitaro, mitaro yetu imeziba, kuna sehemu mitaro haiko sawa. Bahati nzuri na mimi pia ni mkazi wa mtaa wa Viwandani, nafahamu hizi changamoto. Kama kiongozi wa vijana wa wilaya hii nimezipokea. Kwa hiyo kiuhalisia unajitambua na umedhamiria kwenda kuwatumikia wananchi wa mtaa wa Viwandani. Kwa hiyo niseme sisi tumepokea na nikuahidi, mimi ni mkazi wa mtaa huu, lakini pia mimi ni kiongozi ninayetokana na mtaa huu, naahidi kuyapokea haya na niko bega kwa bega na wewe kuhakikisha haya yote tunaenda kuyafanyia kazi, na wananchi wa kata ya Mjini ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi wa mtaa huu. Niwapongeze sana na niwashukuru sana wananchi wote wa mtaa wa Viwandani na wananchi wa kata nzima ya kata ya Mjini. Nawashukuruni sana na ninawapenda sana. Niwaahidi ushiriki. Viwandani hoye, Mjini hoye! Ndugu wananchi, nakata keki hii kwa shilingi 100,000 pesa halali ili wananchi wote waweze kula keki hii.
Vigelegele.
Asanteni sana.
Asante. Vigelegele wananchi. Mtoto wetu ametukomboa kwa 100,000. Tujipange mstari, tunakula keki, unakwenda kwenye buffet. Kwenye.
Mstari unakula keki, unakwenda moja kwa moja.
Tumsubiri mgeni rasmi.
Sisi ni Tanzania mpya yenye taswira mpya, sote na tuchape kazi ili kuleta maendeleo. Tulipe kodi tukalijenge taifa. Kazi
Alikwa mliotoka kata tofauti tofauti, buffet yenu hii hapa, karibuni. Wana viwandani buffet. Wageni mliotoka.
Asante sana, asante sana, naomba kuongoza. Na vijana mliovamia huko nyuma, tafadhali tunakwenda taratibu. Tenti hili hapa niliposimama, tunaomba tuje. Tenti hili nililosimama, naomba tuje kwa utaratibu hapa, wengine twende kule nyuma, mambo yanakwenda vizuri.